Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wachunguzi wa silaha za kemikali wawasili katika eneo linalodaiwa kushambuliwa na silaha za sumu siku ya Jumatano nchini Syria. Waziri Mkuu wa Uingereza aomba radhi kwa mataifa ya Caribbean baada ya maelfu ya wananchi wa Uingereza kutoka mataifa hayo kutambuliwa kama wahamiaji haramu. Wanasayansi 3,000 wa malaria wanakutana nchini Senegal kujadili hatua za kukabiliana na vimelea vinavyotokana na mbu wanaosababisha ugonjwa huo.
Na michezoni, maandalizi yakamilika ya London Marathon mwishoni mwa wiki na Mo Farah amenoa meno kukabiliana na vigogo wa Afrika Mashariki wanaoshikilia ubingwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Televisheni ya taifa nchini Syria imesema kuwa wakaguzi kutoka shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali wamewasili katika mji wa Duma, eneo ambalo linadaiwa kufanyika shambulizi la kemikali. Wakaguzi hao waliwasili Syria tangu Jumamosi, lakini kazi yao ilicheleweshwa, jambo ambalo limezifanya nchi za Magharibi kufikiria kwamba ushahidi huenda ukaondolewa. Shambulizi hili ndilo lililosababisha Marekani, Ufaransa na Uingereza kuchukua hatua ya kijeshi. Hata hivyo, mwandishi wa shirika la habari la CBS Seth Doane amezuru eneo hilo na kuzungumza na wenyeji hapo. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Hili lilikuwa ni eneo linalodhibitiwa na waasi hadi siku 2 zilizopita, na leo hii tumefika katika nyumba hasa ambayo inadaiwa kufanyika shambulizi la kemikali. Jirani wa nyumba hii anasema ghafla gesi ilienea, hatukuweza kuvuta pumzi, ilikuwa inanuka kama klorini. Jeshi la Syria liliuteka tena mji huu kutoka kwa waasi mwisho wa wiki. Hii ina maana hivi sasa wao ndio wanaodhibiti jengo hili ambalo picha ya video hii ilichukuliwa.
This is your brother here?
Hamze, ndugu yake Nasa Hanan, ndiye alikuwa akionekana kwenye video ya wanaharakati akiwa yuhoi huku povu likimtoka mdomoni. Tukiwa jikoni, Nasa ametuambia jinsi ndugu yake alipokuwa akijaribu kujikosha kwa maji ili kuondoa kemikali.
How did the chemicals get here?
Syria inasisitiza kuwa kwamba hakujakuwa na shambulizi la kemikali, huku Marekani, Ufaransa na Uingereza zinailaumu Syria. Tangu kuanza mashambulizi ya anga ya majeshi ya ushirika, serikali ya Bashar al-Assad imekuwa ikionyesha kama haijali, huku wakisisitiza ushindi wao wa kijeshi waliopata. Waasi wamekuwa wakidhibiti na kuliendesha eneo hili la viunga vya Damascus tangu mwaka 2012. Na kampeni kabambe ya kijeshi ya kutaka kuliteka tena eneo hili ilianza mwezi wa Februari kwa msaada wa Urusi. Tumemuuliza mama huyu mwenye watoto watano kwa nini hakuondoka wakati mapigano yalikuwa makali sana. Ametuambia walijaribu kukimbia zaidi ya mara mbili, lakini waasi hawakuwaruhusu kuondoka. Siku 10 sasa zimepita tangu kutokea shambulizi linalodaiwa kuwa ni la kemikali, na ikiwa wataalamu wa silaha za kemikali watalifikia jengo hili, wanaweza kuona pahala ambapo pameingiliwa na maelezo ya walioshuhudia ambayo ni ya kutatanisha na kubabaisha. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viumbe vidogo zaidi na muhimu kwa mfumo wa ikolojia baharini vimepewa jina la makala maarufu duniani za BBC zijulikanazo kama Blue Planet. Ni mara ya kwanza kwa jina la makala za televisheni kupewa viumbe. Akipokea tuzo hiyo kutoka Chuo Kikuu cha London, mtangazaji wa makala hizo Sir David Attenborough amesema tuzo hiyo inawakilisha umuhimu wa viumbe hivyo vinavyotengeneza oxygen. Sheria mpya ya Muungano wa Ulaya itailazimisha makampuni makubwa ya internet duniani kama Google na Facebook kuwasilisha matumizi ya data mbele ya sheria za EU hata kama zimehifadhiwa nje ya muungano huo. Mchakato utachukua siku 10 au hata ndani ya saa 6 kama ni dharura, badala ya miezi kadhaa.
Tume ya muungano huo imesema ni kuwazuia wahalifu na magaidi kutumia teknolojia ya mawasiliano ya kielektroniki kukimbia mkono wa sheria. Hospitali iliyokuwa inahifadhiwa na Imarati imefungwa nchini Somalia ikiwa ni dalili ya uhusiano kuzorota zaidi kati ya nchi hizo mbili. Mzozo wa Ghuba umeitumbukiza Somalia katikati ya mvutano na Qatar na Uturuki kwa upande mmoja na Saudi Arabia na Imarati kwa upande wa pili. Wakati mazungumzo kati ya Abu Dhabi na Mogadishu yanaendelea, Puntland imeitaka Imarati iendelee kufadhili shughuli zake za ulinzi dhidi ya uharamia. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewaomba radhi viongozi wa nchi za Caribbean kutokana na vitendo vikali visivyopendeza ambavyo maafisa wa uhamiaji waliwatendea watu waliowasili nchini Uingereza kwa meli ya Windrush kutoka nchi za Caribbean. Watoto wa raia wa Jumuiya ya Madola ambao wamekuwa wanaishi na kufanya kazi hapa kwa miongo mingi wanasemekana kuwa wametishiwa kuwa watafukuzwa nchini. Waziri Mkuu alisema serikali ya Uingereza inathamini mchango waliotoa na kwamba wana haki ya kubakia kuishi nchini Uingereza. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Maelfu walikuja Uingereza kutoka nchi za Jumuiya ya Commonwealth zaidi ya miaka 70 iliyopita. Walialikwa na serikali kusaidia kuijenga upya Uingereza baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Baadaye waliruhusiwa kubakia kuishi nchini kwa muda usiojulikana. Lakini hivi karibuni wengi wametakiwa kuthibitisha hadhi zao, na wale ambao hawakuweza kuthibitisha walitishiwa kufukuzwa na baadhi yao kutiwa kizuizini.
Nilipoiona hati isiyo ya kisheria sikuweza kuielewa na niliweka kando bila kumwonyesha binti yangu kwa muda karibu wiki 2 hivi. Nilikuwa nikitembea huku na huko kwa mshangao, huku nikiwaza kwa nini mimi siyo mhamiaji halali?
Waligeuka tu na kusema mama yako anatakiwa kuondoka nchini baada ya miezi 6.
Wakati ambapo jambo hili limetokea sio wakati mzuri kwa waziri mkuu.
So you concerned about the Windrush generation and their treatment?
Waziri mkuu wa Jamaica anatingisa kichwa alipoulizwa kama ana wasiwasi. Akiwa mjini London kwa mkutano wa jumuiya ya Commonwealth, alichagua kutaja suala hili katika hotuba yake kwa wakuu wa serikali hii leo.
These persons are not able to claim their place as citizens.
Watu hawa hawawezi kudai nafasi yao kama raia. Waziri Mkuu, tunaomba jibu lako na tunatarajia utekelezaji wa haraka wa suluhisho lako ulilolipendekeza. Ni haki tu.
Katika kazi yake ya awali ya waziri wa mambo ya ndani, Theresa May aliahidi hali ngumu kwa uhamiaji wa kinyume cha sheria. Miaka 6 baadaye, akiwa waziri mkuu, alijaribu kuondosha hofu kuwa makosa zaidi hayatafanyika.
I want to reassure you that I take
Nataka kukuhakikishia kuwa nalichukulia suala hili kwa makini. Nataka kuhakikisha kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani inalishughulikia suala hili pia na kwa ubora na wepesi kadri inavyowezekana. Tunataka kuhakikishia upya ili wajue kuwa wako hapa na tunawakaribisha na tunathamini mchango mkubwa waliotoa kwa nchi yetu.
Maneno ya Theresa May yalielekea yamekwenda mbali kiasi cha kutosha kwa viongozi wa nchi ambazo raia wao walikuja hapa walipokuwa watoto kujenga maisha yao. Lakini kujenga upya imani ya kizazi cha waliowasili nchini Uingereza kwa meli ya Windrush huenda kukawa kugumu zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Televisheni ya taifa nchini Syria imesema kuwa wakaguzi kutoka shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali wamewasili katika mji wa Duma, eneo ambalo linadaiwa kufanyika shambulizi la kemikali. Wakaguzi hao waliwasili Syria tangu Jumamosi, lakini kazi yao ilicheleweshwa, jambo ambalo imezifanya nchi za magharibi kufikiria kwamba ushahidi huenda ukaondolewa. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewaomba radhi viongozi wa nchi za Caribbean kutokana na vitendo vikali visivyopendeza ambavyo maafisa wa uhamiaji waliwatendea watu waliowasili nchini Uingereza kwa meli ya Windrush kutoka nchi za Caribbean.
Ugonjwa wa malaria huua watu zaidi ya 400,000 kila mwaka na 90% ya vifo hivi hutokea Afrika na wengi wanaoathirika ni watoto. Wanasayansi bingwa wanakutana nchini Senegal wiki hii kujadili hatua za kukabiliana na vimelea vinavyotokana na mbu ambao husababisha ugonjwa huo. BBC ilizuru eneo la Thiénaba Seck mwendo wa saa 2 kutoka mji mkuu wa Dakar kukutana na bwana mmoja anayeleta mabadiliko. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Ami aliugua ghafla siku ya Jumatano mnamo Oktoba mwaka 1999.
Tulishangaa huu ni ugonjwa gani uliofanya mwili kuwa na joto mno na uliosababisha maumivu ya viungo vya mwili na kutapika.
Ilikuwa malaria, ugonjwa unaoua watoto wengi zaidi barani Afrika. Ami alikufa siku 3 baadaye.
Siku ya mazishi ya Ami, watoto wengine kadhaa pia walizikwa baada ya kuugua ugonjwa wa malaria.
El Hadj Diop alitumia huzuni yake kama motisha. Aliacha kazi yake huko Dakar na kujitolea kupambana dhidi ya malaria mjini mwake. Alianzisha siku maalum ya kufanya usafi kila Alhamisi ili kuondoa maji taka iliyokusanyika na takataka zingine zinazowavutia mbu. Pia aliwasihi watu kuweka nyavu za kuzuia mbu vitandani. Utulivu wa kituo hiki cha afya ni kwa sababu ya juhudi zake. Miongo miwili iliyopita, wagonjwa 6 kati ya 10 walipatikana na vimelea vya malaria hasa katika msimu wa mvua. Mwaka huu hakujaripotiwa hata kesi moja kwenye kliniki.
Wagonjwa walio na malaria tunaowapokea kwa sasa ni watu kutoka mji mkuu wa Dakar au madereva wa malori kutoka nchi jirani.
Mjukuu wake Rokaya ana miezi 6. Anaweza kuwa sehemu ya kizazi cha kwanza ambacho hakijaambukizwa malaria nchini Senegal. Beryl Wambani, BBC.
Hatma ya Jumuiya ya Madola inategemea vijana wake wapatao bilioni 1. Mkutano wa Jumuiya ya Madola unaendelea hapa mjini London, huku ukitoa fursa kwa jukwaa la vijana wa Jumuiya ya Madola kujadili masuala yanayowahusu ikiwemo changamoto zinazowakabili. Miongoni mwao wako pia vijana walemavu walioshiriki katika nchi za Afrika. Katika studio zetu London ni vijana Umi Hamisi Nderiananga, mlemavu wa viungo kutoka Tanzania, na Peter Ogik, mlemavu wa ngozi kutoka Uganda. Wanazungumza nasi kuhusu hali zao na changamoto wanazokumbana nazo huko nyumbani. Karibuni sana katika studio zetu. Tuanze na Umi. Tuelezee huko Tanzania ni changamoto gani ambazo pengine unapitia kama kijana mlemavu ambazo ungependa zirekebishwe kwa haraka?
Asante sana. Kwanza tushukuru kwa kupata fursa hii ya kuhudhuria mkutano wa vijana hapa London, lakini pia tuwashukuru BBC kwa kutualika katika studio tuweze kusema. Katika Tanzania tuna changamoto kadhaa tunazokumbana nazo kama vijana wenye ulemavu. Kubwa kabisa ni swala la ajira. Ukosefu wa ajira unachangiwa pia na masuala mengi. Moja ni hali ya unyanyapaa na kuwa na fikra kwamba watu wenye ulemavu pengine hawawezi kufanya kazi. Lakini pia Tanzania tunayo sheria ya watu wenye ulemavu ambayo inaelekeza kwamba akiwepo mwajiri ana watu kuanzia 20, basi 1% walau iwe inatengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini bado tumeendelea kupata changamoto kama wanavyopata changamoto vijana wengine wasiokuwa na ulemavu, lakini kwa sisi inaongezeka kwa sababu tunaonekana pia kwamba pengine hatutaweza kufanya, lakini napenda niwahakikishie watu kwamba tunao uwezo mzuri wa kufanya kazi.
Naam, na Peter, sijui hali ikoje Uganda? Tunajua kumekuwa na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi katika nchi za Afrika. Sijui hali hii inakuathiri vipi kama kijana?
Asante sana, tunashukuru BBC kwenye kutuleta hapa. Ndio, nchini Uganda tuna changamoto mengi sana sisi kama watu ambao wana ulemavu wa ngozi. Watu hatujui vizuri, wengi wanatutenga sana. Kwani nadhani waelewe vizuri watu ambao wana ulemavu wa ngozi. Ndivyo kwamba wana associate na wanadhani tuko laana au kitu ambao waitaki tukue nao, kwani wanadhani ati tuko worthy kukuwa nao, yeah.
Kwa hivyo hiyo inakuwa vigumu kwako pengine kujiendeleza kama kijana ama inakuwaje?
Ndivyo, Hiyo inaniletea changamoto mingi sana ambao unaona sasa wenzangu wengi hawaiwezi kwenda shuleni, kwani wakujaribu kwenda shuleni watoto wenzao wanawatukana, wanatisha. Na kitu kingine ambayo naona wengi wazazi wanatutupa, wanadhani ati nadhani tuko laana ama tuko wakosi. Sasa inatuletea even ku reduce self esteem yetu kama watu walemavu wa ngozi. Na tuko kujaribu sana kuweza kuwafundisha na kutukaribisha, waweze kutukaribisha kama mtu yeyote. Yeah.
Naam, na sijui Umi, kushiriki katika jukwaa hili la vijana katika Jumuiya ya Madola, sijui mlidhani italeta suluhisho gani kwa matatizo ambayo mnakumbana nayo?
Kwanza kabisa tunapata sehemu ambapo tunaweza tukazungumza. Kwa mfano, nikupe mfano, leo tulikuwa tunazungumza masuala ya mazingira. Kwa kiasi gani vijana wenye ulemavu watashirikishwa waweze na wenyewe kuwa mbele katika masuala ya kampeni ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu utunzaji wa mazingira pia unaweza kuwa na athari, pengine pakiwa pana machafuko au pakiwa pengine pana mafuriko au imetokea pengine pana tetemeko la ardhi, watu wenye ulemavu wanaathirika. Kwa hiyo tukawa tunatamani tusiachwe nyuma, na kwa sababu mkutano huu lengo lake kubwa zaidi ni kuzungumza masuala ya maendeleo ya malengo endelevu. Kwa hiyo tunaona ni sehemu sahihi ambapo tutazungumza na vijana wenzetu, na tumeweza kufanya hivyo katika majukwaa haya yanayoendelea bado hapa kwa siku takriban hizi mbili, na vijana wameanza kukubali kwamba oh, kweli wenzetu vijana wenye ulemavu tulikuwa tumewaacha nyuma, kumbe sasa tunabidi tuwaweke pamoja. Lakini tumekuwa pia na mazungumzo katika bunge la House of Commons, House of Lord, ambapo tumezungumza kwamba tunataka tuwe tunajumuishwa, lakini vile vile tunazungumza na serikali ambayo ni serikali ya Uingereza sasa, ambayo pengine inasaidia nchi za Afrika, izisaidie nchi za Afrika katika miradi ambayo itasaidia watu wenye ulemavu moja kwa moja. Mfano, tunapozungumza swala la ajira, ziletwe miradi ambazo zitasukuma mbele masuala ya kujiajiri kwa vijana wenye ulemavu au pengine kuwajengea uwezo zaidi wa namna wanavyoweza kupata fursa. Lakini kwa sababu pia tuna viongozi wetu ambao wamehudhuria katika kongamano hili, waweze kupata yale ambayo tutajadili na viongozi wenzetu yakawekwa pamoja, tuseme kwamba vijana wenye ulemavu tunataka katika masuala yote tuwe tunajumuishwa ili tusiachwe nyuma, kwa sababu unaelewa kabisa malengo ya maendeleo endelevu yanasema asiachwe mtu nyuma. Kwa hiyo na sisi tunasema tusiachwe nyuma, lakini tunashukuru sana shirika la ADI International, maana ndilo limetupatia fursa ya kuja hapa, lakini pia tunashukuru na serikali zetu kwa sababu pia zimetupa kibali hichi cha kusafiri kuja nje kwa ajili ya kuzungumza masuala haya. Kwa hiyo masuala haya tunayasema sio tu kwa sababu ya nchi zetu, lakini tunakutana na watu mbalimbali. Mfano leo tumekutana na mtu kutoka Benki ya Dunia, tumeongea naye kwamba tuna changamoto gani, iweje, tunatamani tuone vipi, kwa sababu walemavu asilimia zaidi ya 75, asilimia 80 ya watu wenye ulemavu wanaishi katika nchi zinazoendelea.
Naam, asante sana Umi na Peter kwa kuungana nasi katika studio zetu. Natumai mmejifunza mengi.
Karibu.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Na sasa tuangazie kwenye spoti. Ni kwamba mchezaji wa zamani wa Cameroon Laurent Maya aelezea kukosa matumaini ya timu za Afrika kufika mbali katika kombe la dunia. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hizo za michezo. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa kwake Dayo Yusuf na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Naam, aliyekuwa beki wa Cameroon na Arsenal Laurent Maya ameambia BBC kwamba haoni uwezekano wa timu yoyote Afrika kupita zaidi ya robo fainali ya kombe la dunia mwaka huu nchini Urusi. Laurent amelaumu ukosefu wa maandalizi na tofauti kubwa iliyopo kati ya timu tano za Afrika katika mashindano hayo na timu zingine za Ulaya na Amerika ya Kusini. Laurent alichezea Indomitable Lions katika fainali za kombe la dunia za mwaka 2008 na mwaka 2002.
To be honest with you, I can't see none of them.
Kusema kweli, sioni yeyote kati yao akienda mbali zaidi ya robo fainali. Huu ndio mtazamo wangu wa kweli, kwa sababu bado tuko hatua moja nyuma ya wengine wote walio juu. Naweza kukufurahisha tu kukuambia kwamba tutafika nusu fainali au hata tutashinda, lakini huo sio ukweli wa mambo. Natamani sana wangeweza, lakini sio kama watakuwa wapinzani wakali dhidi ya Ujerumani au Brazil au Argentina au Hispania.
Hawajafikia kiwango hicho. Natamani japo timu moja ya Afrika, lakini haiwezekani. Kwa hiyo kama nitaunga mkono timu nyingine kushinda kombe hili, basi ni Uhispania.
The World Cup, of course I want Spain to win.
Bingwa mara nne Olimpiki Mo Farah amesema kwamba anafurahia kwamba hana shinikizo nyingi kuwa bingwa katika mashindano ya London Marathon ya Jumapili ijayo. Farah mwenye umri wa miaka 35 alijiuzulu kutoka mbio za track ili kuangazia mbio za marathon. Mkenya Wanjiru ndiye bingwa wa mbio hizo mwaka jana na mwenzake Kipchoge ameshinda mara mbili mbio hizo pamoja na kushinda Olimpiki mjini Rio. Farah ameorodheshwa nambari 27 duniani katika marathon, lakini anasema kwamba sasa analenga kumaliza watatu bora mwishoni mwa wiki. Aliposhiriki mwaka 2014 alimaliza wanane.
Kuna ushindani mkubwa sana uwanjani, lakini unajua lengo letu ni kwenda tu kushiriki kadri ya uwezo wetu, kushikilia mpango wetu na tuone nini chengine tunaweza kufanya. Kikosi cha London Marathon ni kali sana. Ukitazama kuna washiriki kama Eliud Kipchoge ambaye amekimbia nadhani saa 2, kisha kunaye Kenenisa Bekele wa saa 2 na dakika 3 na kuna Daniel Wanjiru. Nadhani hao ndio wakuu watatu na mimi nimeorodheshwa nambari 27. Kwa hiyo subiri tuone itakavyokwenda.
Na tukirejea katika ligi kuu ya England, Tottenham Hotspur watapepetana na Brighton usiku huu kutafuta kupunguza pengo kati yao na Liverpool walioorodheshwa watatu katika jedwali kwa sasa. Meneja Mauricio Pochettino anadunda donda moyo huku akiwa pia anajiandaa kukutana na Manchester United na anazingatia kufanya mabadiliko makubwa katika mechi yao ya nusu fainali ya kombe la FA siku ya Jumamosi. Brighton wanalazimika kuingia uwanjani bila kiungo cha kati Davy Pröpper ambaye anatumikia adhabu. Kumbuka mara ya mwisho walishinda mechi ya nyumbani dhidi ya Spurs ni miaka 35 iliyopita. Spurs wameshinda mechi zote tatu walizokutana na Brighton katika ligi zote. Naam, ni hayo katika michezo, nikurudishe kwake Esther.
Asante sana Dayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Uingereza imejikuta katika kashfa ya kutishia kuwafukuza maelfu ya wahamiaji walioletwa kufanya kazi huku kutoka nchi za Caribbean zaidi ya miaka 50 iliyopita kwa madai kuwa hawana vibali. Nation Arsenal wa God Ngoche kutoka Kenya anasema haikuwa vyema kwa Uingereza kufanya hivyo, bali wangetafutia raia hao vibali ili kuwaruhusu kuendelea na maisha yao nchini humo. Musa Liko anasema Bi Theresa May anatakiwa kuwajali watu kutoka Caribbean kwa sababu hao ndio waliwasaidia kukuza na kuimarisha uchumi wa Uingereza. Jaberi Masatu wa Arusha anasema hizo ni mbwembwe za UK. Wahamiaji wana miaka 50 hao ni sawa na raia wengine, hivyo serikali ya Uingereza iwaheshimu kama raia wengine. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye wakivalia kofia na masharubu bandia nchini India, mamia ya mashabiki wa mchekeshaji Charlie Chaplin wiki hii wameweza kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Kila mwaka tarehe 16 mwezi Aprili, wakazi wa Adipur humkumbuka mchekeshaji huyo aliyekuwa akifanya vituko pasipo kuzungumza. Wamekuwa wakiigiza vituko vyake tangu mwaka 73. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho. Masalam.
Mimi ni Esther Kahumbi, kesho inshallah.